Wagwan familia popote ambapo upo, leo nimekuletea listi kali, na hii ni listi ya wasanii wa kiume wenye matangazo mengi zaidi, iwe ni moja, mawili, iwe ni moja, iwe ni mawili, lakini kiujumla hawa wana matangazo mengi. Kama ilivyo ada, tuanzie chini tupande zetu juu. So kwenye namba 10 yupo Alikiba, yes, the king himself, ambaye Alikiba kimsingi sio mtu wa matangazo sana. Haijafahamika sababu rasmi kwa nini huwa hafanyi promo za matangazo ya makampuni mbalimbali, labda hawafikii dau lake au kuna namna gani, lakini Alikiba ni moja kati ya mastaa ambao huwa anafanya matangazo mbalimbali. So moja kati ya matangazo makubwa ambao amewahi kuyafanya basi ni matangazo ya Asus ambayo aliyafanya kwa muda fulani, alafu baadaye ikawa hivyo. So Alikiba ndiye anayetufungulia listi yetu hii, ambapo kama nilivyokuambia sio mtu sana wa matangazo, lakini akiyapata pia anapiga la kwa ukubwa wake. Ilibidi sasa hivi awe na matangazo mengi sana ambayo anayafanya kwa ajili ya makampuni kama nilivyokuambia. So Alikiba anafanyia matangazo kampuni ya Asus, na ndio ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu pia, lakini pia maduka mbalimbali ya nguo ambayo tuseme hayo huwa yanakuwa kwa muda mfupi sana. So kwenye namba 10 bango letu linaonyesha Alikiba ndiye star mwenye matangazo mengi. So tuenzetu kwa namba 9 ambapo hapa tunakutana na Juma Jux ambaye huyu ni brand ambassador au balozi wa Oppo. Yani matangazo yote yanayohusiana na simu aina ya Oppo, Jux ndiye anahusika hapo. Lakini Jux amekuwa kwenye hii kwa muda sasa, na utaona kwenye page yake Instagram kama sio picha basi itakuwa clip akielezea uzuri wa simu ya Oppo ambayo popote atakapokuwepo kama balozi inabidi aonyeshe anaitumia Oppo, na hivi ndivyo ambavyo huwa anafanya. So yuko hapa kama star ambaye pia ana matangazo mengi kwenye page yake Instagram, na ndivyo ambavyo anafanya pia. So kama nilivyokuambia, unaweza ukamwona kwenye videos pia akielezea product hizi za Oppo. So msikilize kidogo hapa.
Na 1 million, na yote kwa sababu ya Oppo. Sasa cha kufanya ili upate hiyo milioni 1, unatakiwa ufollow page ya Oppo Tanzania kwenye Instagram. Alafu kisha follow page ya Oppo Tanzania kwenye Instagram, unatakiwa utembelee kwenye duka lolote la Oppo, piga picha au jirekodi ukiwa na simu ya Oppo ya model yoyote. Narudia tena, tembelea duka.
Right, so kama nilivyokuambia, yeye ni brand ambassador wa Oppo. So kitu chochote ambacho atakifanya popote ambapo atakuwepo lazima aonekane anatumia Oppo ili biashara ikue, kwa sababu yeye ni star, basi atavuta watu wengi sana kwenye Oppo. Lakini Jux sio tu anafanya mambo ya Oppo, but Jux pia yeye ni ambassador wa vitu kama vitatu. Kwanza pia anafanyia kampuni ya Hennessy ambacho ni kinywaji, of course Jux ameonekana nacho mara nyingi zaidi, na hii yote ni kuhakikisha tu kwamba mtonyo unaingia sehemu tofauti tofauti, so mziki unalipa, lakini pia kampuni ya Hennessy ambayo ni ya vinywaji inampa pia mtonyo wa kutosha kwa sababu ya branding ya kinywaji hicho cha Hennessy. Lakini kama haitoshi, Jux pia anafanyia SPJ ambayo hivi ni vifaa mbalimbali. Utaona kwenye page yake alikuwa na brand vifaa vingi sana, microwave, fridge, rice cooker and stuffs like that, ambazo zote zinahusika jikoni na vitu kama hivyo. So alikuwa anaongelea SPJ kama vifaa ambavyo ukivitumia ni chap tu, unapika haraka na kila kitu kinaenda haraka zaidi. So huyo ni namba 9 wetu Jux mwenyewe. Tuendelee na listi yetu kali kabisa, ambapo hapa tunakuja kukutana na Baba Levo. Yes, Baba Levo ni kwenye listi yetu ni namba 8 ambaye ni brand ambassador wa vitu vingi sana. Yeye utamuona kwenye matangazo ya farasi kama unavyomuona hapo, anaongelea masuala mazima ya punguzo ya bei kwenye kampuni ya farasi, ambayo hii una request unataka uende wapi, farasi wanakupeleka chap kabisa, si ndio? Sasa hii ni nani ya kwanza, kampuni ya kwanza. Kampuni ya pili ambayo anaifanyia kazi ni Silent Ocean, ambayo yeye pia ana Fanya branding, na hii ndio kampuni ambayo imempeleka nje ya nchi kwenda kuchukua vifaa anarudi navyo, lakini pia ndani ya nchi pia anafanyia branding. So safari nyingi za Baba Levo zinakuwa sponsored sana na Silent Ocean, ambapo hapo ndipo anaweza kafanya vitu vingi kwenda kuvichukua na kurudi navyo ndani ya nchi. Wagwan, si ndio? Hiyo ni kampuni ya pili, lakini anafanya kampuni ya tatu ambayo ni Urban Mega Store. Huko pia anaenda kuchukua vitu, na mara nyingi kwenye Urban Mega Store huwa anaenda kuchukua haswa simu kwa ajili ya maduka mbalimbali ili ziweze kuja Tanzania. Na nikwambie tu kwamba iPhone 15 zilivyotoka ilibidi azifuate Uarabuni ili aweze kuja kuzileta Tanzania zianze kuuzwa kuanzia pale Urban Mega Store. Tunaelewana eh? Sasa pia Baba Levo anafanya kwenye Wasafi Bet. Wasafi Bet pia ni brand ambassador Baba Levo, ambapo hapo pia anafanya mchongo na mitonyo inaingia kwa mtindo huo. So hiyo ni kampuni ya tatu ambayo anaifanyia bwana Baba Levo. So kumalizia hii hesabu, Urban Megastore nimekuambia pia yupo hapo, yupo kama hivyo unavyomuona, yuko sehemu ambapo alienda kuchukua hizo iPhone mahususi kabisa kutoka huko Uarabuni ili Urban Megastore wawe watu wa kwanza kabisa kuanza biashara ya iPhones Tanzania. Huyo ni Baba Levo na listi yetu nasoma hivyo kwenye namba 8. So twende na namba 7 ambapo hapa tunakutana na Rayvanny ambaye kimsingi Rayvanny amekuwa mtu ambaye pia kwenye matangazo na vitu kama hivyo yuko vizuri pia. So Rayvanny anafanya hasa sasa hivi utamkuta kwenye matangazo ya CRDB Bank pamoja na PM Bet. Amefanya na CRDB kwa muda mrefu zaidi, tumeona kutokea mwaka jana na mwaka huu bado yupo na CRDB Bank ambako anafanya branding, namna ya kufanya malipo na vitu kama hivyo. So yuko na CRDB Bank pamoja na PM Bet kama nilivyokuambia hapo. Yes, kitorori cha chui hiyo ni CRDB, lakini PM Bet ndiyo anaelezea namna ya kubet na namna ya kupata pesa kila wiki, anafundisha namna ya ku spin and win na vitu kama hivyo. So anafanyia kampuni hizi kubwa mbili kwa sasa, lakini pia amekuwa na yale matangazo ya muda mfupi. Haya ni matangazo ya muda mrefu, lakini pia kuna matangazo ya muda mfupi ambayo pia anafanyia branding na kula mtonyo, muda ukiisha inakuwa imeisha pia, si ndio? Sasa pia turudi kwa huyu Mwijaku. Yes, Mwijaku pia ni mmoja kati ya mastaa wa kiume ambao wana matangazo mengi sana, ambapo yeye pia anafanyia na Silent Ocean, anafanya nao kazi, ndio pia walimpeleka nje, pia walitoka na Baba Levo. So anafanyia Silent Ocean, lakini pia anafanyia Sokabet, anafanyia NM Tropical kama unavyoona hapo. So hizi kampuni nyingi sana zimemsaidia yeye pia kwenye kujenga pale, kudondosha mjengo wake wa bilioni 1.3. So salute kwake kwa sababu Baba Levo na Mwijaku ameonyesha kwamba unaweza ukatumia tu mdomo alafu ukawa umemaliza kabisa na biashara zikaenda vizuri sana. So mnawaita machawa, lakini mtonyo wanaoingiza utakuja kuelewa pale ambapo Baba Levo naye atakuja kudondosha mjengo. So huyo ni Baba Levo, yupo kwenye namba 6. So tuanze kwa namba 5 ambapo hapa tunakutana na Harmonize. Yes, Harmonize ni moja pia kati ya mabalozi wa kampuni mbalimbali. Bwana, kwenye history ya Harmonize alishawahi kufanya kazi pia na CRDB. Aliwahi kufanya kazi na sigara ambayo hizi zilikuwa zinaitwa Yes, sigara za Yes, lakini pia amewahi kufanya na Sayona, Bongo Don, lakini pia mara ya mwisho kuposti kampuni ambayo amefanya nayo kazi ilikuwa ni Azania Bank, ambapo aliweza pia kwenda kufanya performance moja kali kabisa. So hizo ni kampuni ambazo Harmonize anazifanyia kazi au amezifanyia branding kwa muda fulani. So tunasubiri mwaka huu pia tuone atafanya na kampuni ipi na ipi na ipi, la kwa sasa hatujaona chochote, lakini aliwahi kufanya kama nilivyokuambia, alifanya na CRDB, alifanya na Sayona, alifanya na Bongo Don, alifanya pia na sigara za Yes. So ni matangazo juu ya matangazo na inakuwa hivyo pia kwa upande wake, si ndio? Sasa twenzetu kwa Namba 4, ambapo hapa tunakutana na Badi. Yes, tuko na Marioo ambaye kimsingi naye ni brand ambassador bana. Anafanyia vitu vingi sana branding na vitu vinaenda sawa kabisa. So huyu kwanza anaweza tukamwita pia Blue Boy wa Kishua kwa sababu kwenye matangazo ya Tigo yuko pia, mtandao wa Tigo ndio pia anafanyia branding na kila kitu kinakuwa sawa. Of course yuko yeye, yuko pamoja na Millard Ayo, yuko na Hamisa Mobetto. For the time being tupite na listi hiyo kwenye mtandao wa Tigo. Lakini pia Marioo anafanyia branding simu aina ya Samsung ambayo simu ya Infinix, sorry, anafanyia branding simu ya Infinix ambayo pia ni toleo jipya na ni moja kati ya simu kali kabisa ambazo Marioo amehusika hapo kuzifanyia branding za hapa na pale kuhakikisha kwamba watumiaji wa Infinix pia wanakuwa wengi, sio kwa ubaya. Lakini pia Marioo amewahi kufanya kazi na Parimatch kwa muda fulani, nadhani mkataba umeisha kwa sababu sasa hivi tunaona matangazo ya Parimatch kwenye page ya Marioo yamepungua kabisa kabisa, ila Infinix ndio wanatamba kinoma noma. So Marioo pia ni mtu ambaye ana matangazo mengi na anaweza akaongeza wafuasi au watumiaji wa simu ya Infinix kwa kiasi kikubwa sana. Marioo yuko pale kwenye namba 4. So tuanzetu kwa namba 3 ambapo hapa tunakutana na Joti. Joti ni funga kazi kabisa kwa sababu makampuni mengi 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 yanamtumia. Unakumbuka kipindi kile wakati anafanya kazi na Tigo, ile branding au ule ubalozi ni ubalozi ambao umekaa muda mrefu sana kiasi kwamba watu walianza hata kukalili yale matangazo. Unaikumbuka tangazo la Wagiftishe, yoyote ilikuwa na Tigo. Sasa ikabidi Airtel wamchukue kwa namna yoyote ile. Ina maana kama Airtel wamemchukua kutoka Tigo, basi Airtel wameongeza mtonyo juu pale kwamba yeye amekuwa na ushawishi mkubwa kiasi cha kugombaniwa na mitandao hii ya simu. So unapomwona hapo ni brand ambassador wa Airtel na pia amekuwepo hapo kwa muda mrefu zaidi. Joti amekuwa na ushawishi kupitia comedy. So kila anachokifanya akitumia comedy basi kazi inakuwa imeisha. Sasa kama haitoshi nikwambie tu kwamba Joti pia ni brand ambassador wa Asus ambayo pia amekuwa akiingiza mtonyo mrefu kutoka kwa Asus pia kwa sababu Asus ametumia wasanii wengi sana. So mtonyo upo na pia kutoa sio shida kabisa. So Joti pamoja na wachekeshaji wengine kama kina Mkwele pia wamefanyia kazi Asus kama unavyowaona hapo. Lakini haijaishia hapo. Joti pia ni brand ambassador wa Twiga Ladders ambayo hizi ni ngazi lakini pia ni kampuni tuseme ya vifaa ambayo vitu vingi vinatoka kwao. Kwa mfano wanatengeneza kamba, wanatengeneza hizo mbao, I mean ngazi kwa ajili ya vitu mbalimbali vya ujenzi. So pia yuko hapo kama unavyomuona na Shine. Hii ni kampuni ya tatu ambayo nimekutajia kutoka kwake Joti. Nimekutajia Tigo ambayo ilikuwa zamani, Airtel ambayo yuko sasa, Asus ni mwendelezo, lakini pia yupo kwenye hii tangazo nadhani ni la muda mfupi kutoka kwao. Hawa washikaji wanaitwa Trendy Media ambao wanauza vifaa mbalimbali kama kamera kwa ajili ya mambo wale wanaoshuti na vitu kama hivyo. So Joti pia amehusika hapo, anapiga mtonyo wake hapo alafu anapita zake hivi. Kinachompa nguvu Joti ni namna ambavyo ana deliver yale matangazo. So Trendy Media pia wanamtumia Joti kwenye matangazo ya hivi vifaa kama kamera na vyote ambavyo vinahusiana na media, si ndio? Sasa hilo ni jambo la nne. Kama haitoshi basi utakuja kumkuta Joti kwenye AKB Laris. Yani pia huku Wanatoa vitu vingi pia. Nadhani hawa ni washirika wa Twiga Ladders ambao nimekuambia hao ndio wale washikaji wa mbao. Lakini pia anafanya kazi na Plascon ambao hizo ni rangi za nyumba ambazo yes, anafanya nao kazi pia. So Joti ana matangazo mengi mengi sana. Nimekuambia kuna ya muda mrefu na ya muda mfupi. Basi hapo Joti utampata vyema kabisa kwenye hizo pande zote ambazo nimekutajia. So tuenzetu kwa namba 2 ambapo hapa tunakutana na Idris Sultan ambaye kimsingi naye ni mtu wa utani na utani wake ndio unazalisha watu wengi sana waenda kumfollow kwenye page yake, alafu akija wanakuja kukuta kwamba Idris ule utani umemzalishia matangazo ambayo yatampa hela. So sasa hivi tunavyoongea, Idris ni bonge moja la ambassador au balozi wa Betway, ambayo hii ni betting site au tunasema kampuni ya kubashiri. So huwa anatangaza odds mbalimbali, lakini pia amekuwa akisisitiza watu watumie Betway kwa sababu Betway wanalipia safari za AFCON, mtu aweze kwenda kuona Taifa Stars wakicheza kwa macho yake mawili, macho ya nyama. Amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu sana na sasa hii page yake imejaa sana sana matangazo ya Betway. Lakini kabla ya Betway kulikuwa kuna matangazo ya kampuni mbalimbali pia ambazo amekuwa nazo kwa muda fulani hivi, lakini kwa sasa hivi unaweza kukuta hawapo tena. Ameshawahi kufanya na AC baridi baridi, yani alikuwa akitangaza masuala mazima kama unasikia joto Dar es Salaam, so unaweza ukatumia AC za baridi baridi. Lakini pia amekuwa brand ambassador wa kampuni ya Samsung. Samsung imemchukua pia kwa ajili ya kubrand simu ambazo zinatoka ili mambo yaende vizuri kabisa, kwa sababu Idris ana ushawishi, basi mambo yataenda vizuri kabisa. Lakini kama haitoshi, Idris pia amekuwa akitangaza masuala mazima ya kuna hii kampuni inaitwa Xpedo. Hii ni dawa ya kuulia mbu. Sasa alivyosema Idris kwenye hili tangazo alichekesha sana. So msikilize hapa kidogo.
Mauaji ya kutosha kulinda utamu wako. Unajijua wewe ni mtamu na kila unapoenda wanataka kukukula, hasa hasa kwenye huu msimu wa mvua. Naomba nikupe suluhisho la kuweza kulinda utamu wako. Hili suluhisho ni mauaji ya kutosha, hawawezi kukugusa tena, labda ukitaka wewe. Hii itaua wote wanaotishia utamu wako. Acha makofi, tumia Xpedo.
So kama umemsikiliza vizuri hapo, unakuja kugundua kwamba ametumia utashi wa hali ya juu kutokana na vijana wa siku hizi, namna ambavyo anaweza akasikiliza hii tangazo akaanza kucheka kwamba utamu gani alikuwa anaongelea. Basi kumbe alikuwa anaongelea mbu wanavyoshuka kipindi cha mvua na vitu kama hivyo, wanakuwa wengi, so ni heri kujihami ndani. So ukitumia Xpedo ambayo ni dawa ya kulia mbu, ndivyo alivyokuwa akifanya. So alikuwa akibrand dawa ya mbu hapo. So huu ubunifu ndio ulimpa pia. Ameshawahi kufanya kazi na Vodacom, pia amefanya kazi na Tigo, lakini kama nilivyokuambia amefanya kazi na AC za baridi baridi. So Betway ndipo ambapo sasa hivi yupo kwa muda mrefu zaidi na anafanya vizuri kama unavyoona. So mtu akiona hivi, of course kwa ukubwa wake, na anaendelea kupata matangazo mengi mengi sana, na tunaamini tutaendelea kumuona kwenye matangazo mengi. Ushawishi ni mwingi na umejaa bando. So tukamate, tumalizie listi hii na aliyetukamatia namba 1, of course, nani zaidi ya Diamond Platnumz ambaye amechukua nafasi hii kwa sababu ukiachana na ubalozi, bwana, kuna ubalozi alafu kuna ubalozi wa muda mrefu. Basi huyo balozi wa muda mrefu tunamwongelea Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa akipata tangazo akilifanyia kazi vyema kabisa na linakuwa linadumu kwenye listi ya matangazo yake kwa muda mrefu. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao amefanya kazi muda mrefu sana na kampuni ya Pepsi pamoja na Airtel, na ndio maana amekaa hapo kwenye namba 1 kwa sababu amefanya nazo kazi kwa muda mrefu zaidi. Yaani amefikia hatua ya kuwa mtu ambaye utamuona kwenye mabango makubwa sana ya Pepsi huko utakapopita popote pale, kwa sababu Diamond anajua anachokifanya na branding na ushawishi wake ni mkubwa sana. Ukipita kwenye comments za page ya Pepsi utakuta kuna comments ambazo zinasema mimi nimeanza kunywa hii soda kwa sababu ya Diamond Platnumz. Imagine kitu kikubwa kama hicho, ameweza kushawishi watu kunywa Pepsi kupitia yeye. So Diamond Platnumz ameingia kwenye listi hii kwa sababu ushawishi ni mkubwa na amekuwa akifanya kazi na makampuni haya kwa muda mrefu sana. Wasafi Festival yote aliyoifanya kuanzia Mtwara, ameenda Dodoma, ameenda Iringa, ameenda wapi, kote amesimamiwa na Pepsi. Ndio maana kwa chochote ambacho anakifanya basi Pepsi wanakuwa pale kuhakikisha kwamba watu wanafahamu kwamba Wasafi Festival pia iko sponsored na Pepsi, kinywaji murua kabisa. Lakini kama haitoshi, Pepsi wamempa muda mrefu zaidi Diamond, ndio maana nasema kuna ubalozi alafu kuna ubalozi wa muda mrefu zaidi. So ukiachana na Pepsi, basi pia utamkuta Diamond kwenye matangazo ya Airtel. Ambayo Airtel pia kama nilivyokuambia yuko huku kwa muda mrefu sana sana sana, yani kiasi kwamba unakuja kusema kuna siku tu tutakuja kuuliza mtu alafu atatuambia Airtel ni ya Diamond Platnumz, kwa sababu yuko huku kwa muda mrefu zaidi na amekuwa akihamasisha watu kuhamia na kufaidi utamu uliopo kwenye Airtel. Kama unavyoona amekuwa huku kwa muda mrefu zaidi. So Diamond pia ni mshikaji ambaye amedumu sana kwenye matangazo na ni moja kati ya wasanii wenye matangazo mengi. So yeye ndiye ametufungia listi hii, yuko pale juu namba 1, kidumu chama cha matangazo mengi sana. So mimi nimekuletea hii listi, kesho tena ni siku bwana.